Unajua, katika maisha ukitaka kupata kitu ambacho hujawahi pata, lazima ufanye kitu ambacho hujawahi fanya. Hebu yatafakari makundi haya matatu. Kundi la kwanza ni watu wanaomiliki vitu vikubwa ambavyo walitamani kuwa navyo tangu zamani. Kundi la pili ni watu ambao labda kwa sababu ya juhudi zao wamejikuta wanamiliki vitu vikubwa ambavyo hawakuwahi kuwa na ndoto ya kuvimiliki. Kundi la tatu ni watu ambao siku zote wamekuwa na ndoto ya kumiliki vitu vikubwa bila ya mafanikio. Hebu ndugu yangu tafakari hili. Makundi yote haya matatu yanaishi kwenye dunia moja, na Mungu wanaomuomba ni Mungu huyu huyu mmoja. Unaweza ukawa unafanya kazi sana, sawa, tena kwa bidii kubwa, it's okay. Lakini jiulize, je, njia uliopo ni sahihi kwako? Kuna mwanasayansi mmoja ameshawahi kusema kwamba tatizo haliwezi likatatuliwa na level ile ile iliyosababisha tatizo hilo. Pengine unatakiwa ujaribu na njia nyingine ili uweze kuyapata mafanikio yale unayotamani kuyafikia. Ninachoamini mimi ni kwamba kila mtu Mungu amempangia njia ambayo akipita lazima afanikiwe. Yaani ni lazima tu atafanikiwa. Lakini kuipata njia hiyo lazima upambane. Lazima uwe ni mtu mwenye uvumilivu. Najua unapambana sana na maisha, sawa. Najua changamoto ni nyingi, sawa. Lakini usikate tamaa. Kama leo haikuwa nzuri kwako, amini kwamba kesho ni siku yako ya mafanikio.